Kipara, nimekuita hapa. Mdogo wangu mimi nakujua. Tabia yako ile ya Morogoro uiachie hapo, yaani ache huko Morogoro hapo usilete. Nakuona karibu na wakwe zangu wale. Yaani kia kienda kwa zangu na uko hapo. Kia kienda na kwa zangu wewe uko hapo. Mimi tabia yako mimi sitaki na nimeichoka.
Dada, mimi nikutoe hofu. Hapa nimekuja kwa ajili ya ulinzi, kuwasimamia wakwe zetu wanaishi katika mifumo gani na katika misingi gani. Sasa mimi niseme tu, mimi humu ndani sasa hivi naishi kama komando. Yaani hawa wakwe zetu wakifanya ujinga tu na wasema. Kama kuna siku moja ule mmoja alitoka amevaa kanga tupu. Nikamwambia wewe hapa ndani unaishi na wakwe zako, unavaaje hivyo ndani? Oh mjomba, nikamwambia we usilegezee shwine. Akarudi ndani akabadilisha nguo akatoka na dela. Nikamwambia good, umependeza, hivyo ndo unatakiwa uvae sasa. Akasema hamna mjomba, basi aibu naona mie. Nikamwambia aibu naona wewe. Akasema eh.
Kaa mdogo wangu, yaani unavyoongea, yaani kama kweli vile. Na tabia zako mbili zote unazo vile vile. Mwangalie kwanza. Sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Unajua wale wanawake wenyewe wanashawishi. Hata wasikushawishi bwana huku Dar es Salaam huku bwana, nimekuja mwanzo kuenjoy. Na kwa Morogoro tumekimbia tabia yako hiyo hiyo ya kujaza wanawake mimba. Unawaacha. Sasa huku sijaze mapapai kwa wakwe zako bwana wewe.
Basi dada, mimi nikutoe hofu, maana mimi na wewe damdamu wenyewe tunapendana, udugu wa zina yetu muhimu kutoka kwa wazee wetu wa damu. Sasa mimi nikifanya ujinga na kuwa kama nakuzalilisha dadangu, nianze tufanye nitongoze wake humo ndani, wataanza kuniwekea vika, wewe mjomba na midevu yake yote anatongoza, si nimezalilika. Na mtu ukimtongoza kuna mawili, akukatalie akukubalie.
Ka. Wewe Kipara ninavyokujua wewe. Mdomo wako muda wote unafanya hivi. Yaani nakujua bwana. Sasa sikiza nikwambie. Wewe unapokaa nao ukae nao mbali bwana. Mwanzo mimi sipendi mwenzio. Unavyooniona hivi mwenzio nina wivu. Mimi ninavyoona kwamba watu wanasogelea vile wakwe zangu, wewe naona kama yeye mimi wamenisogelea mimi kwa moyo wangu unafanya pa pa pa, yaani unapiga moyo yani. Unaenda unapiga moyo. Yaani tabia uiache bwana, mimi sitaki bwana. Mwangalie kwanza.
Ila dada, hicho kijola chako uwe unabadilisha, maana toka ulipotoka kijijini Morogoro mpaka huku bado unacho hicho hicho. Ah, dada unanzalilisha mie.
Na kweli bwana umeniambia ukweli, maana na hii nyumba hii bwana, sifanani nayo. Hapo mwambie bwana, sikiza mwambie. Huyu mjomba wako mimi nampenda sana mwanangu bwana. Nampenda. Yaani mpaka kiasi kwamba mimi siwezi kula yani kwa ajili yake bwana, mwanzo nampenda mwanangu kweli. Wewe unapokaa nao ukae nao kwa akili. Yaani ukitaka kutega hivi, yani uondoke bwana, mimi sitaki bwana, usinipe nipe nani yako umempeleka huko bwana. Usikaribie. Mimi niwe karibu na mwanangu, ni join na mwanangu. Yaani nataka kabisa nimlee mwanangu, yani sitaki kabisa mtu amsogelee mwanangu. Umenielewa?
Ah, mimi nakaza dada, wasitupande kichwani malololo.
Ila nini kumanya bwana wewe. Muangalie kwanza. Sasa sikiliza, mimi naenda ndani. Umenielewa? Ngoja nikale vyakula vyangu vile vya kinani vya kishua.
Naumwa. Niache kula bata na wajomba mimi. Unaona wajomba wenyewe wote wananyashi. Kasoro yule mmoja yule ndo ana kishepo fulani kama mwiko. Sema hamna hiyo, tunaruka nao tu.
Mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Chanzo.
Tamara, mume wako yuko wapi?
Nimemwacha anaingia ndani sasa hivi.
Anaingia ndani? Haya, amekwambiaje?
Yaani ameniuliza, nimemwambia yupo kaondoka zake. Kaondoka zake tu mwenyewe.
Ka, afadhali sasa. Kama hivyo ufunga mdomo wako, ufunge kweli kweli mdomo wako, umenielewa? Ufanye ufunge mdomo, ufunge. Ufunge wote mdomo wako.
Wewe mwambie.
Ka, nimeomba kama mimi nimefumania.
He, sasa wewe mbona umemwambia hivyo?
Wewe sasa ningeifanya jicho yenyewe ndio hiyo imekuwa hiyo ngumu jamani mwanangu, mbona nataka je niumize moyo wangu. Sasa mimi ningemwambiaje mwanangu?
Haya basi.
Sasa sikiliza. Hii siri yetu. Ya kwako na ya kwangu. Sasa mmoja kimchoma mwenzie, mbona jela hiyo. Hiyo, hayo twauka. Twauka geno geno. Unielewa?
Mimi nakujua mdomo wako ufunge funge wote ushone shone.
Sawa, na ufunga mimi mwenyewe naogopa kama nini kwenda huko jela na sijai hata kwenda. Sasa hivi nikienda.
Sawa. Uendelee na shughuli zako.
Unaona kwenye maisha usikubali kwa nini? Oya, demu yetu ndio pale. Wewe wewe big nyashi. Mama ni nzuri. Nayo size. Ah, bwana. Mwaga sera sasa.
Mambo.
Poa.
Ndio bwana.
Zaisha, vipi kuhusu ombi langu
Ombi gani?
la wewe kukuhitaji wewe mke wangu?
Ushatafuta hela?
Hapana, bado sijatafuta, ila na imani nikiwa na wewe nitatafuta kwa bidii na sitokuangusha.
Mimi na wewe makubaliano yetu, tafuta hela ndio uwe na mimi. Sasa kama hela huna, unakuwa na mimi ili iweje? Nisikilize kakaangu. Huyu hajui mtu unavaa nini, unakula nini, unaoga nini, alafu unataka uwe na mimi? Mimi na wewe hatutoweza kuwa pamoja mpaka uwe na hela. Ukiwa na hela, njoo unione.
Ah, we. Kuna wengine wana big nyashi. Kuna wengine wana flash screen. Ngoja nikuvalie miwani kwanza. Sikia ndugu yangu. Tafuta hela. Mapenzi bila hela sawa kupiga kelele. Angalia mimi mwenzako napendeza. Nikipata hela naingia kwenye ulabu. Nakunywa mitungi, mitungi daily na mimi. Sasa wewe ndugu yangu, uko unapoelekea utakuja kujitia kita.
Wewe bwana, achana.
Oya, sikiliza ndugu yangu. Mimi kila siku nakwambia tutafute hela. Mimi mwenzako natafuta hela kunywa mirungi, mitungi.
Ya, wewe kunywa, mimi napenda.
Wewe sasa ndio sasa. Sasa. Sikia.
Katika hii simu hakuna mtu mwingine aliyopiga huko. Zidi tu ya miss call za mumewe na miss call zangu mimi mwenyewe. Sasa sijui kuna nini ambacho kinaendelea. Hiyo moko. Pili, nafikiri unaniongopea.
Bye baba, sikufisa chinu bye baba. Bwana nagoya. Nagoya mimi yako. Sikufisa chinu bye ya jujo sawa.
Mimi sielewi chochote na sitaki kufanya kitu kingine chochote chenye ubaya. Ila nitakapofika hapa hayuko mdogo wangu, polisi inakuhusu.
Ah baba jamani, usifanye hivyo bwana. Sikiza baba nikwambie, wewe hapo na mimi ni familia moja. Yaani mimi na wewe kitu kimoja jamani, usifanye hivyo. Mimi hapa mama yako jamani. Na utu uzima jamani, nitaenda wapi? Mwezo nikwambie kitu kimoja. Mundani nimeficha hela yangu 50,000. Nimeuza magivi nikupe baba yaishie hapa hapa.
Hivyo mama una akili kweli wewe?
Hapa na
Wewe hiyo pesa yako unaweza kulinganisha na utu wa mdogo wangu mimi?
kweli sina akili kwa kweli.
Eh? Nisikilize nikwambie. Nakwambia tena, narudia tena. Nitakapofika hapa nahitaji nimkute mdogo wangu. Huo ndio utakuwa usalama wetu.
Nakuomba babangu, mambo ya polisi na uzee huu wapi na wapi tena jamani.
Nisikize mwanangu nikwambie.
Achana na mimi. Nimeshakwambia ni kitu kimoja tu. Nitapokuja mara ya pili hapa nahitaji nimkute mdogo wangu.
Nisikize.
La sivyo polisi inakuhusu.
Nane la magimbi hapa iko ndani nikupe na kuomba 50,000 iko hapo ndani nikupe.
Tulia, una akili.
Yaani kule mimi nimekukataa. Umeona eh? Hapa napo unanifatafata. Wewe tembea bwana. Nyanyuka uende, niache bwana.
Sasa nikwambie swaiba yangu. Unajua wewe ni swaiba kwa kweli. Alafu swaiba mwanaume anuni. Sijui umeelewa swaiba. Ya pia isitoshe swaiba. Yaani jinsi unavyosikia wewe hayo maumivu unavyoumia moyoni mwako, mimi naumia zaidi ya mara 20 zaidi. Yaani naumia pia mimi, inanifili kwa moyoni. Lakini pia yule dada yuko sahihi kabisa. Hana makosa yule dada. Kwa hivyo utafuta yuko swadakta kabisa, yuko sahihi. Hana makosa dada watu. Wewe nikuulize kitu swaiba.
Kitu gani?
Swadakta. Ngoja na una moyo?
Moyo nao.
Wewe nitafute.
Wewe kumbe taila nini wewe? Achana mimi bwana, siku nyingine bwana. Tena ukiona siku nyingine niache bwana. Yaani kule nimekukataa na maneno yako. Unakuja tena hapo unanileta maneno yale yale tena ya kule. Maana yake nini sasa? Achana mimi bwana.
Mama,
Eh, mwanangu.
mbona leo sielewi ndani nyumba yangu imekuwa ziko umepooza, akueleweki. Na Cindy ameenda wapi?
Ka. Mwanangu. Yaani huyo Cindy nimemfumania. Kwa hiyo ameondoka zake na amekimbia.
Mama, unajua kichwa changu kinakuwa cha moto. Yaani umemfumania na kitu gani? Wapi?
We. Ah. Aibu naiona mimi mwanangu. Yaani aibu naiona. Yes, ya kitoto kwa kweli mwanangu. Yaani huyo Cindy nimemfumania na mwanamume mwingine huko ndani.
Siri nzito ya maisha yangu imejificha, inanitafuna, sijui nitaweka wapi sura yangu, kwa uso gani
Ndani kwangu mimi
Ndio mwanangu, kwa hiyo uniamini mama yako.
nitamtazama mama yangu.
na mwanaume.
Nalijua mali zangu, kumbe malio nalelea.
Mama, hii imekaaje?
Mwanangu, usijali. Baba usiwe mnyonge. Mimi mwenyewe yani unavyoniona hivi yani. Sio maana nalia kwani kwa ajili ya kumfumania yule. Nani nakuonea huruma mwanangu yani.
Najifanya kwamba nipo bize na mama, nikajua najenga kumbe nabomoa.
Yaani naona kama nimetendwa mimi mwanangu yani.
Leo nalia na moyo wangu, chanzo mama,
Sawa. Tamara naye yuko wapi?
Yuko ndani.
Yuko ndani.
mapenzi ya mama,
Oh, mwanangu, usiongee sana. Hawa watoto wa siku hizi bwana. Basi baba utapata mwingine.
chanzo mama, mapenzi ya mama.
Ngoja niende niko naye.
Ay, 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 ay.
Tamara,
Abe mume wangu.
wewe ndo mke wangu mkubwa, lakini kwa sasa sielewi nyumba yangu. Hivi unaweza kuniambia mdogo wako Cindy yuko wapi?
Tunafanyaje?
Sasa wewe unaniuliza mimi, sasa na mimi nifanyaje?
Unajua amekufa huyu jamani. Sio mzima, amekufa kabisa. Sasa mkoo wangu, mi naona tukamzike.
Tumzike humu ndani?
Tumzike humu ndani. Mimi naogopa kutoka nje jamani, mtu naogopa.
Mume wangu akija akiona shimo labda.
Usimwambie mume wako. Uyaficha hayo matatizo ni. Usimwambie mume wako kabisa. Unyamaze, umenielewa? Naogopa. Ukimwambia mume wako unaenda jela.
Na wewe pia unaenda.
Sasa ngwambie, mwanzo atakuja kwenye ufikiri ndaenda. Mimi natoroka, mimi naenda zangu kwa Morogoro, naenda Mwalazi huko, naenda Mgeta, naenda Nyandila, mpaka Matobo naenda msalabani, naenda kwa hata pale kwenye msalaba pale, nakaa pale msalabani. Ataniona nani? Wewe sasa mtoto ambao usikuona kwenu wewe.
Haya basi tumtoe.
Ishu wewe iwe asiri, ufunge mdomo wako, uime. Unyamale, ufunge nge ulikulonga. Kurika. Kurika mdogo mwana mzuri mzuri. Haya mkuu wangu, tumzike huyu. Sasa wewe mwenyeji uangalie tukazike wapi?
Naongea na wewe.
Ah, Cindy. Ah, ngoja tu nikwambie ukweli mume wangu. Cindy alikuja kuchukuliwa pale nyumbani na mwanaume. Na hata sijui hata alikompeleka ni wapi. Na sijui hata kwa nini alikuja kumchukua mwanaume. Ndio hivyo mimi ninachojua.
Unajua leo ni siku ya ngapi? Siku ya tatu. Wewe kama dada au mama wa kwanza katika ile familia, uliniambia mimi mumeo? Au mlikuwa mnaniweka katika fungu gani?
Hapana mume wangu. Mama mimi hapa ndo aliniambia nisikwambie. Aliniambia nikufiche, nisikwambie hichi kitu kwa sababu utajisikia vibaya. Na mimi nikaona tu bora nikae kimya.
Aha, kwa hiyo ile swala mama naye analijua, si ndio?
Analijua.
Ah. Sasa nisikilize. Hili jambo la mimi kukutana na wewe hapa, nataka iwe siri. Mama asijue chochote. Laiti kama ukimwambia, nadhani ule mzee unamjua fujo zake. Atulali mle ndani.
Sawa mume wangu.
Haya, nenda huko dukani na kusubiri hapa.
Mama, mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi.
Mwanangu nimekuita hapa. Yaani huyu kaka yake Sindi sio Sinda yu. Haya mbona ananichokoza? Kiasi ananijia hapa. Mara mwisho kasija kaja kasemaje? Yaani asipompata mdogo wake akija hapa, mbona tunaenda polisi? Yaani sasa nikakutaja wewe. Kasema yani huyu mwanamke mwingine huyu. Ah, huyu hapa huyu nahisi huyu ataenda jela.
Amenichanganya na mimi tena.
Yaani alipokutaja wewe ndio moyo ukaenda pabaya jamani, kasema kagusa pabaya. Bado angenitaja mimi peke yangu kuliko kutaja na wewe. Yaani wewe bado mtoto mdogo. Kwa jamani ukaenda jela jamani mwanangu.
Kwa wote ndio mwenyeji hapa.
Nenda jela. Wewe ndio na wazimu. Mimi naenda nyumbani kwetu. Yaani ningeenda nyumbani kwetu, naenda Morogoro kwa ndani kwa mimi nampiga kombo la moja.
Mama wewe unataka unikimbie. Mimi mwenyewe sitaki, naogopa.
Asa wewe mwanangu ungekuwa nataka kukimbia mimi ningekuwaga wewe. Mimi singepuchuka.
Wewe sio ushaniambia kwamba sijui utakimbilia kwenu, sijui utafanya si ndio kando unataka uende sasa.
Sasa sio hiyo. Ningetaka kukimbia mimi, yani mimi ningepuchuka. Umenielewa? Ningeenda zangu. Alipokutaja wewe mimi moyo wangu umenipuka. Mimi nataka mimi niende zangu Morogoro huko nikampige kombola. Yaani nikampiga kipaipai. Yeye anayoyoma huyo, anayoyoma akai apita. Anaenda Dodoma huko, sio anaenda Dodoma, sio anaenda si wapi. Yaani hatumuoni tena. Yaani nakutetea wewe mwanangu. Kwa sababu gani akija hapa akitukuta utaona wewe ndio umeua. Kwa sababu si mke mwenzie. Una wivu wewe umeua.
Sasa mimi naua na uchawi gani? Wakati si ndio unaenda kwenu huko na kupiga vipapai.
Si ndio nakusaidia?
Haya basi ufanye haraka uende mapema kabla hajavurumuka.
Chanzo mama, mama, mapenzi ya mama, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Chanzo mama,